Mheshimiwa Waziri, mimi naomba nikushukuru sana. Swala hili la uzinduzi wa miradi hii ambayo inakwenda kutekelezwa Tanzania nzima, wewe pamoja na wataalamu wako wa wizara mlikuwa mna sababu ya kwenda kufanya katika maeneo mengine, lakini mkasema hapana, uzinduzi huu wa kitaifa. Jamani, wananchi wa Manyara mpo? Manyara mpo? Hivi mnajua kinachofanyika leo hapa? Huu ni uzinduzi ambao unakwenda kutekelezwa nchi nzima. Kwa maana nyingine ni kwamba sisi tumechaguliwa kuwa wenyeji wa uzinduzi wa jambo hili baada ya kuwa tumeonekana ni wasimamiaji wazuri wa miradi ya maji, kwa maelezo ya Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, miradi hii mizuri na mikubwa ya maji unayoiona hapa sio kazi ya mtu mmoja, ni kazi ambayo imefanywa na wananchi wote kwa kuamua kwa makusudi kwamba tunasimamia utekelezaji wa miradi ya maji. Lakini pia tunapata maji hapa kwa urahisi kwa sababu wananchi wa mkoa wa Manyara kwa makusudi tumeamua kulinda hifadhi za maji na hifadhi za mazingira. Hapo unapopaona maji yanapatikana kwa urahisi sana. Huu msitu unatunzwa huu, muda hautoshi, lakini Mheshimiwa Diwani angekusimulia habari ya hili eneo. Hapo ukiingiza ng'ombe faini, ukikata mti faini. Tunatunza hapa, na faida hii tunayotunza wananchi wenzangu, matokeo yake ndio haya. Kwa pia kwa mtindo huu huu ninaomba niwaase wale wote ambao tuna tabia ya kuharibu mazingira, kukata miti bila utaratibu, kuchoma mikaa bila utaratibu, kuuza miti bila utaratibu. Sheria hizi kali ambazo zinawekwa na halmashauri zitatukuta na tusilalamike. Lazima tuhifadhi, faida yake mnaiona hii hapa. Mheshimiwa Aweso, sisi kama mkoa tunapokea visima hivi 30 ambavyo nilikwambia hapa tunaviita kama huduma ya kwanza. Kwetu sisi hivi visima vimekuwa na manufaa makubwa sana. Kwanza vinajengwa kwa muda mfupi, lakini cha pili havina gharama kubwa sana. Kwa hiyo hatuwezi kusumbuana. Aweso mkandarasi kasema anafungasha, sio anafanya kaela, kisima kinaamka, wananchi wanapata maji. Lakini kwa kuwa sio cha gharama kubwa, pia hata huduma yake kwa wananchi ni huduma rafiki. Tunakuahidi kwamba visima 30 sisi havitutoshi. Hivi tutavitunza kama mboni ya jicho, tuletee vingine, tulete vingine, tulete vingine.
Nataka niwaambie ndugu zangu wana Hanang' na wana Manyara, mkoa wenu wa Manyara, Mheshimiwa Rais Daktari Samia aliwatengea zaidi ya bilioni 21.7 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji. Niwaombe twende tukasimamie, twendeni tukafuatilie miradi ikamilike, watu waweze kupata huduma maji safi na salama. Mkuu wa mkoa, tunakushukuru sana.
Asante sana kaka.
Kumpata mkuu wa mkoa aina hii hapatikani kila mahali. Kumpata mkuu wa mkoa aina ya Queen Sendiga hapatikani kila wakati. Mmempata, mtumieni kwa maendeleo ya wana Manyara. Anapenda kazi yake, hana doa, labda doa mumtie nyinyi. Mama wa watu tumeshirikiana naye kwenye maafa hapa Hanang', siku mchana, asubuhi, jioni, yupo pamoja naye. Mimi nikuombee dua sana Mheshimiwa Mkuu.
Amen.